Hii ndio Tanzania msioijua, ndugu zangu wa KENYA na Waganda. Watanzania wako hivi, ni rahisi sana Watanzania kuandamana kisa Simba na Yanga kuliko kuandamana eti chama cha siasa kimeitisha maandamano, eti kisa sijui rushwa sijui nini. Ni ngumu sana. Mtanzania akishiba hana habari na siasa, atakwambia acha waibe, waibe, kwani wataishi milele? Haya ndio maneno ya Watanzania. Nataka niwathibitishie ili wa KENYA na Waganda. Waziri wa Habari na Utamaduni Bwana Nape Nnauye alisema kwamba CCM huwa haishindi kwa kutumia kura za kwenye, kwa kutumia masanduku ya kura, yaani hizi ballot paper ambazo watu tunakwenda tunakaa mstari tunapiga kura. CCM ina system yake ya kushinda kura pasipo kutumia kura watu wanazopiga. Imagine, like, CCM does not win through ballot paper, they have their own means. Muda mfupi baadaye anajitokeza mtu anaitwa Mzee Magoma, anasema hivi, rais wa Yanga African Sports Club, yeye na uongozi wake sio viongozi halali wa klabu ya Yanga. KENYA na Waganda, mnafikiri reaction gani ilitokea mtandaoni? Swala la Nape Nnauye kusema kwamba CCM haishindi kwa kupitia sanduku la kura, hakuna mtu aliye pay attention. The whole attention ilikwenda kwa Bwana Magoma kwamba anakuwaje na ujasiri wa kusema kwamba Bwana Engineer Hersi sio rais halali wa klabu ya Yanga. Yaani watu wanataka wampige Magoma, sio kumpiga tu, wengine hata kumuua Magoma. Kisa akasema kwamba rais wa Yanga sio rais halali, yeye na uongozi wake. Badala ya Watanzania kupay attention alichokisema Bwana Nape Nnauye, watu wako busy na Magoma. This is Tanzania, you don't know. Hii ndio Tanzania msioijua. Watanzania wakishiba hawana habari na siasa. Hicho ndicho nataka mkijue. Tanzania na swala la kushiba walishalogwa na Nyerere kwamba maisha ni kilimo. Kila Mtanzania huo uchawi uko kwenye kichwa chake kwamba jembe full stop. Na huo ndio ugonjwa tulionao wa Tanzania. Lima, kula, shiba, tuzaane, tuitiishe nchi. Hayo mambo mengine serikali ita. Kwa hiyo ndio Watanzania walivyo. Hakuna swala la siasa. Huwezi mdanganya Mtanzania kwenye siasa akaandamana. Never. Mtanzania akishiba yeye ni football. Na cha kuwakumbusha ni kwamba Nyerere alitengeneza mazingira football, it detribalized the country. Yaani football ilitumika katika kuua ukabila, kwa sababu ndani ya Tanzania tuna makabila mawili tu, Simba na Yanga. Yaani Nyerere alitumia power kubwa ya kuua makabila yote 120 plus, akatengeneza makabila mawili tu, Simba na Yanga. Alifanikiwaje? Kwa sababu Nyerere aliyoipokea hii nchi, aliwaambia wazungu waondoke, alafu warudi baadaye. Baada ya wazungu kuondoka, Nyerere akafunga milango yote yote, media ikawa ni moja tu ina operate ndani ya Tanzania, inaitwa RTD, Radio Tanzania Dar es Salaam. Kwa kipindi hicho, hiyo ndio media ilikuwa ina operate. Kwa hiyo kitakachosema RTD ndicho Mtanzania atakachoamini. Hakuna cha BBC, hakuna cha dini, just one media. Na media ilikuwa inaongea Kiswahili, na Kiswahili ndio tu Nyerere aliamua kiwe ndio official language ya makabila yote mpaka shuleni. So KENYA na UGANDA kutufikia sisi ni ngumu sana. This country is not political vulnerable. This country is football vulnerable. That's the difference. Kwa tunachohitaji hapa sasa hivi is to create our own way of. Tunajua shida tunayopata kwamba ni globalist hawataki tuwe na amani hiyo. Globalist wanajaribu, walishajaribu kwenye dini, wanajaribu kwenye dini na ukabila. Globalist are trying as long as wana media zao hapa nchini. Globalist are trying to divide this country. I know. Hilo tunajua, lakini serikali inapambana, lakini globalist hawajaridhika. So that's the difference between KENYA and Tanzania and UGANDA. Tanzania siasa iko mbali sana, football iko karibu. Waganda na Wakenya siasa iko karibu sana. That's the problem.